Ah, Selemani, Selemani.
Tumeelewana? Kumbe nauma. Pole. Lakini si uliyataka, ungetulia.
Vipi rafiki yangu, mbona upo katika hali kama hiyo?
Alosababisha hivi kakaangu.
Kaka yako ni yupi?
Toka hapa.
Kwa hiyo ndo kakako?
Lakini Naisa, kaka alivyoondoka alisema kuwa anaenda kufuatia vitu vyako. Vitu gani?
Wewe acha tu shoga yangu. Kipindi nakuja katika hichi kijiji kutafuta, nimekutwa na majanga mazito sana. Nimekutana na mwizi amenibia pochi yangu. Lakini kwa bahati nzuri katika pochi kulikuwa tu na simu yangu ndogo na nauli ya kurudia kwetu.
Mwizi? Huyo mwizi ukoje?
Mimi hata simkumbuki. Ila tu nakumbuka nywele zake kama ana rasta hivi.
Ana rasta?
Ndiyo. Nila, mbona una mawazo? Vipi?
Hamna. Kila shingo inaniuma.
Pole.
Naumia.
Alafu hivi yule ni kakako kweli?
Ndiyo. Mimi simpendi.
Sapna, kijiji chenyewe ndio hichi, na kama tulivyoambiwa tangu hapo awali na bosi kuwa huyu binadamu tuliokuja kumfuatilia huku ni mtu hatari sana. Hata yeye mwenyewe nadhani unamfahamu. Hivyo inatupasa tuwe makini sana katika kazi hii.
Kamanda Robert, mimi huyo mtu namfahamu, tena namfahamu zaidi ya kumjua, kwa sababu tulishawahi kuishi kambi naye moja na tabia zake nazijua vizuri, matukio yake yote nayafahamu. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka kamanda wangu, mimi nitakuwa makini naye kwa sababu ninamfahamu. Kwa hilo ondoa shaka.
Pia kingine Sapna, pindi utakapoingia kijijini, na kuomba tusitumie majina yetu, bali tubadilishe majina mengine. Hiyo itakuwa nzuri katika kazi yetu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kamanda, jambo ulilongea lina umuhimu mkubwa sana, inatubidi tufanye hivyo.
Sawa. Pia na hii simu ina kila kitu na ina mawasiliano pamoja sisi na bosi. Na kuomba pindi utakapokuwa makini wewe, naomba uwekee makini na hiyo simu, kwa maana ina umuhimu mkubwa sana katika kazi yetu.
Sawa kamanda, nimekuelewa. Samahani kaka.
Bila samani. Na kwa ninavyowaona nyinyi ni wageni katika hichi kijiji,
Bila shaka kakaangu, tumetokea mji mdogo karibu na hapa tulipo, ila sisi tulikuwa tunaomba msaada kidogo, kama unaweza kutusaidia kutuhifadhi katika kipindi cha shida tuliokuwa nayo. Mambo yetu yakikaa sawa, sisi tunaweza tukaondoka tukaendelea na maisha yetu na sisi tukakuacha na maisha yako.
Hauoni mtanika kuna matatizo?
Hamna, sisi hatuna matatizo, ni msaada mdogo tu tunaohitaji kwako. Tukimaliza sisi tutaendelea na maisha yetu.
Na umesema huyu ni kakako eh?
Kakaangu kabisa.
Hapa naweza nikaopoa demu hapa kudadeki. Samahani. Na mimi sawa nitawasaidia.
Sawa.
Nitawasaidia. Usijali nitawasaidia. Mimi naona tungeenda.
Sawa.
Huku.
Aha, vipi? Unanikumbuka mimi?
Selemani.
Bila shaka unanikumbuka eh? Kumbe upo macho macho. Sikia. Nyinyi ndio mlokuja siku ile mmevaa madera mmekuja mtaani kwangu pale mkaa mnapiga. Ile kila mtu anaone kama nyinyi mnajua kuchamba, si ndio nyie? Eh? Oh, changamka ukiwa unaongea na mimi wewe usilaze damu hata siku moja. Oh, mimi mwenyewe Selemani wa Misele afu chizi. Nishapagawa, nishakula mavi kitambo tu. Wewe si unamwona mibwago mzee wangu pale mwenyewe haelewi chizi. Sikieni niwaambieni kitu kimoja. Oa, hiyo tabia ya kutoka huko mnakusanyana mnakuja mtaani kwangu kupiga kelele. Yaani iwe mwanzo na mwisho tena mnikome. Oa, nitakuja kulimwaga jitu utumbo katika hichi kijiji afu mnione mimi chizi ninalo mbaya. Mmenielewa? Kuba baba zenu nitakuja kuwaua. Sasa nakwambia wewe si ndo njiwa. Njiwa mfata mkumbo. Ukivaa dera tu ile twende twende. Twende. Si ndio? Sasa sikilizeni. Ukafikishia habari uwaambie ndugu zako. Kuanzia leo pale muone kama kituo cha polisi, tena kituo cha polisi kidogo. Umenielewa? Akimbia. Toka. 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 Ko baba wewe naye mapepe.
Wageni zangu. Bila shaka hapa mimi ndo kwangu. Tushafika yani. Ndo nyumbani au unaweza ukaita ghetto. Kuhusu lile swala lenu la kutafuta makazi, mimi naona tu tungeishi wote hapa. Kwa sababu mwenyewe niishi peke yangu.
Kaka, asante sana kutufikisha hapa kwako. Tunakushukuru maana tumepitia changamoto sana katika safari yetu, ndio umeweza kupelekea kakaangu kuwa hivyo. Ila kwa msaada wako tunakushukuru na tutakuwa naye pamoja.
Sawa, mimi naona tungeingia ndani kidogo.
Sawa, hamna shida.
Udugu wangu, wakati umenituma dukani vile, ile narudi njiani, singekutana na wageni, yani sura ngeni kabisa pa kijijini.
Wageni?
Wageni. Tena hao wawili, mmoja mwanaume mwingine mwanamke. Ila yule mwanaume mlemavu, yule mwanamke yule bonge la pisi mwanangu.
We, usiniambie. Ngoja kutana na Selemani. Kijiji atakiona kichungu hiki.
Wenda ushaanza.
Sio nishaanza. Hata hivyo unajua nini? Na Yesu akiendelea kukaa siku mbili tatu hapa, nitawajua tu.
Kabisa.
Si unanijua tena nilivyompelelezi. Ehe, kwanza nimekumbuka ndugu wangu.
Nini tena?
Bana we.
Akati natoka kisimani nakuja nyumbani. Si nimekutana na Selemani.
We Selemani.
Selemani huyu amebwaga.
Mama, maana mara ya mwisho tulienda kwake kumwashia moto. Hivi hajakufanya chochote kweli?
Yalonikuta acha tu ndugu wangu. Sina hata hamu. We, Selemani sikaniwashia moto.
Tena.
Na ameniambia nikiendelea hichi kijiji nitakiona kichungu. Nimekuja kukwambia tu ndugu wangu. Akufanya chochote mimi sija kunishtakia. Upo?
We naye ushaanza tena hivi.
Sio nishaanza, yalonikuta makubwa.
Yule naye. Yaani watu tunakosa amani kwa sababu yake. Kabla hawajaja wao hapa kijijini tulikuwa tuna raha, full vibe. Ukipita huku usikie jina la Selemani wala Chanyuko, ila sasa hivi Selemani mtaa mzima huwa anamjua. Yaani mtu mpaka unashindwa kutembea kwa sababu yake. Sasa ile mara mwisho tulivyoenda kumwashia moto hatari.
Acha tu. Niliipenda hiyo.
Tete wachumba wapo kibao, waone wapo kibao, machizi wapo kibao. Muziki.
Naona kidogo mko mnaangalia mazingira.
Oa, nimekimbia mwanangu, nimeruka viunzi. Kiselitambo bwana. Sio poa mwanangu, tunauza roho. Ukisikia toka magetoni ndio hii. Toke magetoni ndio tukatafute. Tunauza roho. Mashua anaishi mtaani. Tafuteni.
Wewe mchawi wewe.
Vipi tena faza, mimi mchawi nimevaa kaniki au nimevaa sanda?
Mbona mwanangu una tabia za kishenzi sana wewe? Mtaa wote huo tunachafuka kwa sababu yako wewe, nachafuka baba yako sina raha kwa sababu yako wewe. Nini? Jana, juzi, leo hii umeshatoka kumkandamiza mtoto wa watu. Tatizo nini? Kwani una matatizo gani wewe yaso makubwa?
Faza, au maneno unayapata watu wanachamba chamba tu mitaani, hawaelewi kitu gani wanachokiongea. Mimi nakushangaa faza, unachukua unanakili unaweka kichwani. Achana nao faza. Mimi hakuna chochote ninachokifanya. Kwanza mwenyewe ujue faza, mimi sikuwepo hapa. Nilikuwa kwa mwanangu Best TK nimetulia. Kwa mwanangu Gucci kule nimetulia na kula vitu vyangu.
Wewe mbona unaharibu jina la Selemani? Selemani bin Daudi, Selemani. Lakini Selemani wewe umekuwa Selemani mwizi, Selemani kashfa, Selemani adui. Selemani gani wewe? Kumbe ningejua hata ili jina nisingekupa. Selemani umekuwa mara kibaka, mara unakaba watu, mtaa mzima wanakuogopa wewe. Tatizo nini?
Faza.
Mimi sipendi tabia hiyo. Jirekebishe mwanangu. Wewe nani umekuwa nani wewe Selemani? Eh? Leo hii ushatoka kumpiga mtu hapo. Eh? Nakuja napata malalamiko tena. Nini tatizo? Kwa nini unakuwa hivyo? Hata baba yako mimi sijawa hivyo.
Faza. Hizo sio stori zetu. Tuachane nayo. Oa faza, unajua amekuja mademu hapa na chamba chamba ujue faza. Mimi kujua kama nipo ndani nimelala, nimekula vitu vyangu, nimesinzia. Wanapiga kelele. Mimi nimewatokea na panga nimewakimbiza. Kama wataenda kutoa mbovu sawa, kama wataenda kufanya nini sawa. Tuachane nao wewe faza yangu mdingi mshua. Hii mali mpya macho matatu hiyo. Ishi nayo.
No. Eh. Yangu. We Selemani. Eh bwana ilitambo. Sasa na mimi atanitambua.
Nitaenda kumuonga yule mwanamke, na nikimuonga yule mwanamke Selemani kasikia kaniua kama hakuiona. Lakini wizi naye kila nikitazama mtoto mara kanipa 10, naenda kutia heshima katika kahawa mara tambo. Ah, kweli mwanangu kidogo katika wizi wake nitamsema, lakini kama ndio dunia tu kumsema, lakini Selemani.